Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tumekutana kwenye nafasi zote matuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Snapchat naona ameanza kumposti mtoto wake kwa mara ya kwanza. Unajua zile yani ana shauku watu wamuone, ndio maana ameweza kuposti na kusema kwamba jamani, mnanipigia simu mnaniamshia mtoto wangu. Kwa hiyo ana furaha kweli kweli. Kuna watu ambao anatamani waone kwamba na mimi sasa hivi nina mtoto, mimi sasa hivi nina mtoto, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ana shauku sana, ana shauku kuweza kumuona, japokuwa hajamposti sura yake, anakuwa na posti baadhi, yani baadhi au baadhi ya sehemu za mwili wa mtoto wake ndio anakuwa na posti kule kwenye Snapchat yake, na inaonekana ana furaha kweli kweli, na mtoto ana afya. Unajua walimwengu wanasubiri kukosoa, oh, mara mtoto wako amekonda, mara mtoto wako amekuwa hivi na hivi, mara mtoto wako mweusi, mtoto mara hivi na hivi, unajua zile. Lakini inaonekana mtoto wake pia ni mtoto ambaye afya ipo, si ya kubahatisha, na yuko vizuri kweli kweli. Watu wanakuambia tunachotaka sisi tunataka sura, tuweze kujua babake ni nani. Unajua kuna watu ambao wanaamini kwamba yule mtoto anaweza kawa ni wa Rayvanny, lakini pia kuna watu ambao wanasema mtoto yule ni wa Marioo. Mimi binafsi naamini yule mtoto ni wa Marioo kwa sababu mahusiano ya Marioo na Paula wameanza siku nyingi na akabeba ujauzito, licha kuwa watu wengine wanaamini ni Rayvanny, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanatamani kuona sura ya mtoto. Je, anafanana na nani? Huenda anafanana na Jaden mtoto wake Rayvanny au anafanana na Marioo? Ndio wanachokisubiri walimwengu. Lakini Paula yeye kwa sasa hataki kumposti sura, ila anaposti mwili wa mtoto wake muweze kuona mtoto yupo na afya. Ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat picha ambayo unaiona, huyo ndio mtoto wake, na akaweka emoji ya love. Akaweka emoji ya love kama hako ndo kacutie kangu, hako ndo ka kijana kangu, huyo ndo mwanangu. Baada ya kuposti picha, walimwengu watu wa Instagram wakachukua na wakaja kuposti kwa mjadala mkubwa zaidi. Wasi kwamba Hamila Kibonge, wasema Hamila Kibonge bwana mpaka anapingili, mtoto ni mnene kwa kweli, rangi ya baba kabisa hii. Sasa akifuata sura ya mamake, mbona atakuwa amewini maisha, atakuwa ni mzuri kweli kweli. Basi kwamba acha kutupanga basi, mtoto wa juzi hata miezi miwili hana, leo akae hivyo? Hapana bana. Huyo mtoto si wa kwake. Wasema fukuza kunguru, haha, sijui wanatuonaje. Wanasema kwamba umbea tunaupenda. Wanasema kwamba jamani, ka mtoto hana hata mwezi anakaa chini, tuacheni basi kidogo, huyo sio wa kwake. Wanasema kwamba huyu si kwamba ni walamata kweli, kama kweli anakaa basi amejifungua siku nyingi. Wanasema kwamba huyu mtoto sio wa kwake bana, sidhani kama anaweza kukaa kwa sasa hivi, ila kwa nini aposti mtoto ambaye sio wa kwake? Wasema huyu mtoto kashaanza kukaa jamani, kumbe amejifungua siku nyingi. Wasema kwamba mtoto kashakaa na kukaa. Wasema kwamba mtoto ni mzuri, aposti kwanza tuone sura yake ni ya aje, sio anakuwa na posti mtoto wakati sio wa kwake. Wasema kwamba sio mtoto wake jamani, huyu mtoto gani juzi tukajifungua, leo hii awe mkubwa hivyo. Wasema kwamba mtoto kazaliwa tarehe 3 Mei, leo hii mseme tena ameshakuwa ni anakaa na kukaa. Jamani, mwezi mmoja tu mtoto hawezi kuwa hivyo bana, wasidanganye. Yeye aposti tu watoto lakini si wa kwake huyo. Wasi kwamba anavyojua kuficha mtoto huyu hatuwezi kumuona leo. Yaani mtoto kumuona atakuwa vile wa Elizabeth Michael, kumuona itakuwa ni kimbembe kweli kweli. Sema hata baba hata win, kuna muda ukimzingatia Marioo ana kauzuri fulani hivi. Kwa hiyo yeye pia mtoto atakuwa handsome na atakuwa mzuri kweli kweli. Mtoto kazaliwa jana, leo anakaa? Hapana, kwa kweli huyu sidhani kama ni wa kwake. Basi kwamba mara hii mtoto ameshakuwa mkubwa hivyo. Hivi ni kweli mnataka kuniambia ni wa kwake? Basi kwamba kwa akili zenu huyu ni mtoto wa Paula, hana miezi jamani miwili, au amejifungua siku nyingi. Basi kwamba tunataka si sura yake tu tujue Huyu mtoto ni wa nani? Watanzania tupe sura, tuta caption tutaandika wenyewe. Huyu naye asichoshe, juzi kaposti wa mtoto sio mtoto wake, sio wake, sijui ni wa nani, sio wa msanii gani huko. Sisi anatufanya watoto wajinga, anatuona kama vile ni matahila. Sisi tunajua mtoto wake bado ni mdogo sana. Wasema japo sio mtoto wa Paula hapo kwenye rangi ya baba mtumbua, hapana kwa kweli. Paula hana rangi aliyoisemea hapo, sema amejibridge. Paula rangi yake ni kama mamake. Kwamba naona huyu ulishambatiza jina tangu yupo tumboni, acha wakina Anyangwile na Ngondwe. Wasema uongo jamani, mtoto wake mbona mnene ghafla hivi? Hata kama tujamuona lakini si huyu. Wasema kwamba hongera sana mwaya, kama ni mtoto wako umeupiga mwingi kweli kweli. Wasema haya tena kuonyesha viungo kazi tena hii dunia, Mungu shuka utubebe. Kwa hiyo sasa hivi hataki kumuonyesha sura, anaonyesha sehemu za mwili wake. Wasema kwamba jamani, mbona mtoto amekuwa ghafla hivi? Yaani ndio kusema kwamba within one week mtoto ameshakuwa mkubwa hivyo? Hapana kwa kweli. So kwamba jamani, mtoto mnene kana afya nzuri, ila sasa sura tunataka tujue ni wa nani, ni wa kwake au si wa kwake. Anakwambia wanataka wajue ni wa kwake, au ni wanataka kujua ni wa RAYVANNY au ni wa mshikaji. Ni swala la kuzingatia, tutajua tu, hamna shida. Mambo ndo kama hayo. Basi kwamba jamani, mtoto ni mzuri, mtoto ni mcute kweli kweli, mimi nampendaga hadi sio poa, nakapenda haka toto. Mungu akasaidie, Mungu akatunze kaPaula ketu na mtoto awe mkubwa. So kwamba jamani, katoto kako safi, katoto kako poa. Bwana, hao ni mashabiki, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sio nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Enjoy kwa taarifa na updates ambazo tunakusogezea kila wakati. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts